Pamoja nasi, kumshukuru Mungu pamoja nasi na kutubariki jioni hii njema. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wamonaki wenzangu na watu wote walioko hapa, tunakukaribisha Mwadhama. Karibu sana Mvimwa. Na jioni hii tunakuomba uyabariki mawe ya msingi ya kazi tutakazozifanya ambazo kadiri ya kanuni yetu na utume wetu yanaendeleza utume ule ule wa Kristo. Tunataka kufanya kazi zinazoendeleza utume ule ule wa Kristo wa kumletea mwanadamu ukombozi wa kiroho na kimwili. Na kwa njia ya kazi hizo tunafafanua kwa uwazi zaidi Injili takatifu na hasa amri ya upendo. Jiwe la kwanza tunalokuomba ulibariki ni jiwe la msingi la hospitali tunayotarajia kuijenga hivi karibuni, ili tumwilishe Kristo aliye tabibu. Na jiwe la pili ni jiwe la kituo au jengo la maendeleo ya kina mama. Tukithamini na kutambua mchango wa kina mama katika uinjilishaji na katika maisha ya jamii, sisi wanamvimwa tumedhamiria kuelekeza msaada wa pekee kwa akina mama wanaotuzunguka na kwa njia hiyo kuwawezesha ili wawe vyombo makini zaidi vya uinjilishaji katika kanisa, lakini pia vyombo bora vya malezi katika jamii tunamoishi. Na jiwe la tatu ni jiwe la jengo la maktaba kuu. Ukombozi wa kifikra unahitajika, na mtu aliyekombolewa kifikra ni rahisi zaidi kufafanua kweli za Injili, kuziishi kweli za Injili inavyotakiwa. Sisi wanamvimwa tunadhamiria kujenga maktaba kubwa ambayo itamkaribisha kila mmoja ambaye anatafuta maarifa, na hayo maarifa yamsaidie kuishi vema, lakini pia kuchangia maisha mema katika jamii tunamoishi. Sote tukiwa na fikra zilizo angavu, tukifanya mapinduzi ya fikra, tukamjua Mungu wa kweli, tukamfuasa Mungu wa kweli, tukampenda na kumtumikia kwa kweli, hapo tutachangia maisha mema katika jamii na kuifanya jamii yetu kuwa mahali bora zaidi pa kuishi. Kwa heshima na taadhima, tunakukaribisha hapa mbele uweze kuyabariki mawe haya, na baada ya hapo utasema neno kwetu na kutubariki.